Wa Mombasa Hassan Omar, ambaye pia anaazimia kuwa gavana wa Mombasa kupitia chama cha Wiper ifikapo Agosti tarehe 8, amezindua manifesto yake ambayo anasema itatatua taabu za kaunti ya Mombasa.
And I request everyone to remain seated tafadhali. Kitu ya kunote ni kwamba it's a citizens manifesto. Si ya
Kupitia tu kuza ku mayouth sawa washagundua hakuna chodo, ndio maana ni rahisi.
Na mimi namwambia Bezimba, yeye peke yake hatoshi, alete Mombasa kaunti nzima Kisauni, alete kaunti nzima, na hawatoshi, kwa sababu watu wa Kisauni wamekubali, na nina hakika watu wa Mombasa wamekubali kuwa gavana ni Hassan Sarai. Hatuwabembelezi tena, tuko hapa kukomboa Mombasa na kuiregesha Mombasa katika hali ilivyokuwa zamani.
And we have taken 3 months to develop a manifesto which we intend to implement in 5 years. Na katika manifesto hii, I have done my analysis. Nimetafuta manifesto ya Jubilee, nimetafuta manifesto ya CORD ya 2013, nimetafuta manifesto ya Hassan Joho. It's difficult to get these manifestos because most of those people who promise anything don't believe in those manifestos. Kwa hivyo mimi nimekabidhi na tutakabidhi idara ya library services za Kenya, tutawapatia manifesto 100 for them to do two things: to allow anybody who wants to refer to this manifesto to refer to it, na kuweka katika archives so that watoto wetu ama mtu yoyote atakayekuja kutaka kujua manifesto ya watu wa Mombasa have a reference point, because I intend to deliver this manifesto.